Hello guys, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Mange Kimambi pamoja na Hamisa Mobetto. Baada tu ya Hamisa Mobetto kuendelea kuivuruga mitaa ya Marekani bila kumpa taarifa dada yake, bila kumpa taarifa shoga yake Mange Kimambi. Wawili hawa ni marafiki wa muda mrefu sana. Baada ya Hamisa Mobetto kuwasili Marekani, hakumpa taarifa yoyote rafiki yake au tuseme dada yake. Dada yake huyu ambaye ni Mange Kimambi alikuja akaposti picha ambayo inamuonyesha Hamisa Mobetto akiwa Marekani, akiwa Los Angeles. Baada ya kuposti picha hiyo akaisindikizia na ujumbe ambao ulikuwa unasema hivi. Alianza kwa kumtagi Hamisa akasema kwamba sasa ngoja uondoke Los Angeles kabla hujaonana na dada yako, maana naamka hapa na kuona uko Los Angeles, nimepaniki kweli. Ni kitendo ambacho kilimpanikisha, lakini Hamisa Mobetto yeye akaja akamjibu akisema kwamba see you soon mai wangu, akaweka emoji za makopakopa. Sasa Kalima Story amekuja akaposti picha hapa, picha ambayo inawaonyesha wakiwa wote. Kwa mujibu wa Kalima Story, anadai ya kwamba wawili hawa marafiki hawa, mtu na dada yake, wamekutana huko Marekani baada ya kupromisiana kwamba nitakuja nikuone. Hapo namuona Hamisa Mobetto kama unavyoendelea kumtazama kwenye picha, lakini namuona Mange Kimambi ambaye ni dada yake na Hamisa Mobetto, mtu na shoga yake, hawa wamekutana huko Marekani, Watanzania wawili wakiwa Marekani. Sasa Kalima Story alikuja akasema kwamba Mange na mdogo wake Misa, Mange Kimambi na mdogo wake Misa wamekutana, akaweka emoji za makopakopa, na wapenda hawa watu, mimi ukimtoa bosi wangu, akaweka emoji za makopakopa pia. Nikwambia baada ya kukutana mtu na dada yake, mtu na shoga yake, kiukweli Kalima Story anawapenda, jambo ambalo ameweza kuliandika baada tu ya wawili hawa kukutana. Mange Kimambi alionekana akilalamika, akimlalamikia Hamisa Mobetto kwa nini ameenda Marekani bila kumpa taarifa na mambo kadha wa kadha. Ni kitendo ambacho kilimpanikisha, lakini Hamisa Mobetto alimpoza, dada tulia, nitakuona hivi karibuni. Sasa baada ya kukutana, Kalima Story amekuja na kutusanua akidai ya kwamba wamekutana na walienjoy na ilikuwa ni siku nzuri sana. Akaposti picha hiyo, lakini walimwengu na wao kwenye ukurasa huu wa Kalima Story walikuja katia maoni yao, wengine wakisema ni picha ya zamani, lakini wengine wakisema ninawapenda sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ila Mange jamani ndo awe na kilo 48, akaweka emoji za kulia, akaweka emoji za kunyoosha mikono, kwa sababu Mange alionekana gym pale amepima na alionekana na kilo 48. Sasa mdau huyu anauliza Mange kweli ndo awe na kilo 48 tu? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba watu ni wapendao kwenye picha ya pamoja, watu ni wapendao kwenye picha ya pamoja, yani Kalima Story, yani Hamisa Mobetto pamoja na Mange Kimambi ni watu ambao anawapenda sana wakiwa kwenye picha moja, akaweka emoji za makopakopa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwa hiyo wamekutana mwisho wa siku, do, nimeamini kweli huyu ni mtu na shoga yake. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ukitaka kujua sura halisi ya Mange Kimambi basi mguse Hamisa Mobetto. Ukitaka kuijua sura halisi ya Mange Kimambi basi mguse Hamisa Mobetto. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ila kuachana ila kucha za Mange jamani, akaweka emoji za kucheka. Lakini wow, wamekutana, nimependa kwa kweli. Lakini Mange hazeheki jamani, Mange Kimambi hazeheki huyu dada, hazeheki huyu mrembo jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba acha uongo ya muda, hiyo picha ni ya muda. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hii ni ya siku nyingi bana, hii picha ni ya kitambo, lakini nawapenda hivyo hivyo jamani, ni kati ya watu ambao ninawapenda na ninawafuatilia sana. Hayo ni baadhi ya maoni ya mashabiki ambao wameweza kukomenti kwenye ukurasa huu wa Carrymastory baada tu ya kutusanua ya kwamba wawili hawa wamekutana huko MAREKANI. Wawili hawa wamekutana huko MAREKANI na kufanya hayo, wameenjoy kweli kweli. Hapo kwa pembeni naona kuna juice sijui wanatumia vinywaji wakiwa kwenye nchi za watu huko. Tia maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.